Praise God. Si Yeremia alisema nilikula hiyo neno na ikateremka na ikawa kama asali, si ndio? Ilikuwa tamu. Leo hii umekuja kula asali Mwezi, hiyo asali na maziwa iko, lakini maziwa huku ng'ombe zilipotea potea, lakini iko dairy, si ndio? Ndugu yangu, siko dairy?
Eh, iko.
Eh, watapeleka maziwa.
Iko tu hapa.
Praise God. Praise God. Amen. Kwa hivyo nilikuwa nawakaribisha tu mjisikie huru, mfurahi katika nyumba ya Bwana. Na wokovu wangu ilianza mwaka ya kitambo, nilikuwa youth, ama tulijipata kuwa wazee vile tuko na mchungaji? Hapana, tulikuwa youth, na youth wako na mambo mengi, si ndio?
Eh.
Mpaka mkajiweka mkatoka A mpaka Z, si mambo iko mingi, 20, 26 letters, si ndio? Mliruka 1 2 3 mpaka 26, mkaona mkae hapo. Sisi na baba tuko A na B, hapo sio mbaya, sababu tuko mbele. Sasa nyinyi mmekata karibu 20 na kitu huko mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu amewaandaa siku ya leo. Tunajifundisha kuhusu Timotheo na Paulo. Unajua Paul? Who was Paul? He was Saul. Na huyo Saul alikuwa mkamilifu ama alikuwa mbaya? Hakuwa mkamilifu, alikuwa arrogant, si ndio? Na mtu arrogant atakaa permanent arrogant?
Hapana.
He will be transformed. Katika Romans 12 1 to 2 inasema, offer your bodies to be a living sacrifice, holy and worthy to the Lord, si ndio? Yaani yeye alikuwa mtu mbaya. Paulo huyo ambaye alikuwa Saul. Ni jambo gani ilifanya akaitwa Saul? Alikuwa akiangamiza kanisa. Sasa tunapoona kama Wakristo vijana tukiwa kule shuleni tunaangamiza kanisa kwa maongeo. Bwana asifiwe. Hebu kila mtu aangalie ile tangi yake, sio tangi, tangi, ulimi, inaitwa ulimi. Mbona ikawa nyekundu? Mbona wako paint black? Inawaka kama moto, si ndio? Yeah? Inawaka kama moto, na moto huwa inateketeza, si ndio?
Mm.
So ukiwa kule shuleni uko na mwenzako, mumeenda kwa laini kupanga chakula, kupewa chakula, na unapotani hivi unasema wa, hata hiyo sukuma sijui walimwaga maji ya mtaro. Umeteketeza ama hujateketeza?
Teketeza.
Eh?
Umeteketeza.
Unapofika kwa dom unasema huyo madam ni mjinga sana, hata unaona vile kamerefuka, sijui kamenona. Si umeteketeza? Kwa sababu ume build something. Ninaweka kitu kwako saizi. Ume build something that will never be taken away. So wewe umeambia huyu na huyu ataambia na ule, si itarudi mpaka huko nyuma. Umechoma ama hujachoma?
Umechoma.
Hmm? Umechoma ama hujachoma?
Umechoma.
Hiyo neno ilitoka wapi? Kwa ulimi. Pia hiyo ulimi inabariki. Bwana asifiwe. Ngaambia huyu hiyo sukuma ilikuwa tamu. So huyu atabuild imani kwamba hiyo sukuma ilikuwa tamu.
Ilikuwa tamu.
Ataiongeza hivyo. Yeah? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuchunge ulimi wetu. Timothy anaambiwa na Paul, chunga, tengeneza imani yako. Kwa hivyo Paulo anamjenga Timothy kwa kumpea maneno mazuri. Bwana asifiwe. Na akamwambia, remember your forefathers. Nyanya yake nani? Timothy. He was a young man. Na akamwambia, angalia matendo ambaye Lois alifanya. Lois was a grandmother to Timothy. Na alikuwa mama mzuri ambaye alijenga imani nchi ya Asia wakiwa na Paulo.